Usitoe macho na kuuliza haya mabalobalo kwenye nguo uyaoni?
Naona.
Sasa ukiyaona haya yanaashiria nini haya?
Mimi sielewi, ila ngoja nijaribu. Hayo mabalobalo yanaashiria kwamba ni sare za vikoba au vijola pambe. Mjomba, usiniangalie hivyo kinyabumbu. Si kila mtu ni mjuzi wa mambo mjomba. Mimi sifahamu vitu vyote ulimwenguni. Kuna vitu vingine sivijui. Mimi nimekadiria tu, huenda labda ni kijola pambe. Ndio nielekeze ni nani wewe? Who are you by the way?
Ina maana wewe gwanda za jeshi uzijui au unafagilia ufala?
Mimi sare za jeshi nazijua na ufala pia nafagilia kama kawaida yangu. Ndio maana tuko hapa mafala wawili tunapiga stori.
Mafala wawili na nani? Nani fala wewe?
Waarabu wa Pemba wanajuana kwa vilemba bwana. Wewe umejuaje kwamba mi fala kama wewe sio fala bwana? Mimi fala na wewe fala vile vile.
Hey! Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Sauti yangu inakata. Sauti yangu ikikata tu hasira ndo zinazidi kunipanda. Sauti ikikata hasira ndo zinazidi kunipanda. Unamtukana mwanajeshi, unakitukana chombo cha dola.
Bwana, tusitishane mjomba. Hivyo nadhani mimi nitakuogopa basi? Mimi sikuogopi hata kidogo mjomba. Mimi mwenyewe maisha hapa tayari yashanipiga, sielewi. Sina mbele wala nyuma. Shule imeshanishinda mjomba. Wewe achana na mimi. Wewe unajua mimi huku nimepitia mikasa mingapi? Mara sijui nimemtukana mwanajeshi, chombo cha dola. Wanajeshi wenzako hapo mipakani huko wanalinda mipaka ya nchi. Wewe unakuja ndio kwanza unakuja kusumbua mahabusu, mtu kawekwa selo hana mbele wala nyuma, unamzingua zingua. Unataka nini? What do you want my friend? You better watch your back.
Da, I say, unazidi kunitukana dogo. Unazidi kunikandamizia matusi ya nguoni. Sikusamehi. Leo sikusamehi, lazima nikuonyeshe cha mtema kuni. Leo utanyooka kama lula. Leo utakiona kilichomtoa kanga manyoya. Nitakuonyesha cha mtema kuni. Dilo wakoza.
Kwani imekuwaje? Eti wewe Shemtoi, imekuwaje? Shesha mkuu si huyo kaamka, si umuulize. Nakuuliza wewe kwa sababu wewe ndio umeanza kuingia hapa ndani. Na huyu alilala yoyoyo hapa, alikuwa hana dalili kabisa za kuamka. Mimi nimejaribu kumstua na kumpa dawa zote zile ambazo zinastahili, lakini hakunyanyuka. Wewe ulivyoingia tu hapa kaamka. Kaamka vipi huyu? Sasa shida yako ni nini daktari? Au ulikuwa hutaki aamke huyu alale fofofo siku zote? Afe kabisa, si ndio? Maana mimi nimemsaidia kaamka, lakini bado naona unamankuka tu. Alafu usinitukane kijana, mimi sio lika lako kabisa. Ukome ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako.
We mchumba tu.
Usinitukane wewe. Dokta, mimi sidhani kama kuna maana ya kugombana na huyu kijana. Kwanza unapaswa umpe kongole, nderemo na vigeregere vya kutosha. Amenisaidia huyu. Ningekufa mimi hapa. Ko? Na anaongea kabisa mkuu jamani. Yaani amepona direct kabisa, si kama ilivyokuwa kwa Bikachala. Unapaswa umpe kongole yule kijana Shemtoi. Usikute na kuzidi hata katika ishu ya ukemia. Kijana tumemfunza kafunzika. Ni daktari ajaye yule. Tena gwiji mtaalamu kweli kweli. Mpe kongole. We nawe jikaze mtoto wa kiume. Hujaongeleshwa, kaa kimya. Una mankuka tu manku manku manku, jikaze ankotini ni wewe. Halafu nani kakuruhusu ukae hapo? Hebu nyanyuka. Usinitolee macho basi, nyanyuka. Na sio kila sehemu unakuja tu na kaakaa hovyo hovyo. Hicho kiti ni kwa ajili ya daktari mganguzi. Wewe unakuja kusimika mkalio wako hapo. Hebu nyanyuka. Sasa mie kusimama muda mrefu ndo siwezi, nachoka, nalegea lege lege. Na mie nkidondoka chini nkazilai sitonyanyuka. Mkuu, hiyo shule yenu nyie mnafuga mazombi.
Why?
Sasa hili si zombi hili. Sio zombi hilo. Huyo ni mwalimu wa stadi za kazi and he is very important professional teacher. Ni mwalimu muhimu sana kwenye shule yangu. Anafanya kazi vizuri, anachapa kazi na ni very potential teacher. Analeta matunda mengi kwenye shule. Matokeo mazuri kabisa kwenye somo la stadi za kazi kwa ajili ya huyo. Kwa hiyo usimdharau. Basi mfundisheni kugangamara, kujikaza kama mwanaume, ajikaze, awe mtu wa kazi kweli, kwa sababu stadi za kazi ni somo la kazi, linahitaji kweli mwalimu wa kazi. Sasa kwa namna anavyolelemua domo huyu, sidhani kama hizo stadi za kazi kweli kuna kazi humo ndani yake. Huyu analelemua domo sana, analegea huyu. Sawa Yahoo. Na kuuliza daktari, Yahoo hayakuhusu, yako yamekushinda, ataka kuingilia ya kwangu. Nyo, umeshindwa kumtibu kumwamsha mkuu, umesaidiwa na mganga yule mwanafunzi wetu. Saizi wataka kuingilia tena somo langu la stadi za kazi. Fanya kazi yako ilokuleta.
Halo, hapa kazi ipo. Hapa kazi mbona ipo kwa kweli. Ehe, na wewe umefanya fanyeje hadi mwalimu akaamka? Karibu kwenye darasa langu la chemistry kila siku jioni daktari, ili nikuelekeze namna ya kuchanganya dawa. Yaani mimi ukanifundishe wewe chemistry?
24 hours.
Wewe una wazimu kweli we mtoto wewe. Hebu koma ulivyokoma wewe. Wewe kama unajikubali kweli ni mganguzi, unaweza kutibu wagonjwa namna hii, basi nenda kamsaidie na Bi Kachala aongee, maana alikuwa kama huyu huyu mwalimu. Hadi sasa hivi haongei chochote, anabwabwaja tu. Nenda kamsaidia, akipona ndo nitakuamini.
We Shemtoi, nenda kamuonyeshe utaalamu wako huyu kwa Bikachala. Kama umeweza kumsaidia mkuu, sidhani kama utashindwa kumsaidia Bikachala. Waweza Shemtoi, aweza. Shemtoi ngingingi ni mwanamume wa shoka, aweza Shemtoi.
Dogo, ngoja sasa nikuonyeshe kwamba sisi Cuba huwa hatuendagi kukata viuno kule, huwa tunakwenda kupata mafunzo ya kikomando, kareti, ngumi tunazipiga vibaya mno. Nataka nikuonyeshe katafunua ambayo inaweza ikakutoa hata hizo ndevu. Ngoja nikuonyeshe kitu we fala we.
Niachie wewe.
Piga katafunua eh.
Sasa niachie.
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.